Kawaida akikwambia parachichi zako ni reject, maana huna mahala pa kuzipeleka, ni ama uzimwage ama wape nguruwe wale, na wengine wameenda kutoa sadaka kwenye mashule. Najibu amekuja na suluhisho, kufunga kiwanda cha Avo Africa kitakachoongeza thamani ya parachichi hizo ambazo tulikuwa tunatupa kwamba ni reject, sasa zizalishe mafuta. Tutoke kwenye mafuta zizalishe mbolea, tutoke kwenye mbolea zizalishe chakula cha mifugo, na hata baadaye mabaki yote hayo yafike mahala ambapo anaweza akazalisha umeme hata kama ni megawati moja akauzia TANESCO. Sasa kwa nini tusimpigie makofi? Na sisi Njombe kama serikali, nimezungumza wakati wote, hatuhitaji mwekezaji wa kuja kulima, kwa sababu Njombe, wananchi wa Njombe ni wakulima kwa kuzaliwa. Kilimo cha miti wanalima toka tunapata uhuru. Marehemu Tunte Mekesanga alifanya kazi kubwa kwenye hii milima. Kwa watu wa Njombe wanalima. We kama una mtaji usije kushindana na wananchi wetu kulima parachichi. Kama una mtaji njoo uwekeze, wananchi wa Njombe na Watanzania wanaolima Njombe parachichi wakuuzie, uongeze thamani. Najibu ni Mtanzania, huyu ni Msukuma wa Mwanza, lakini amekuja Njombe na marafiki zake kuweka mtaji wa kiwanda kikubwa kama hiki. Anaraza hapa bilioni 20, lakini matokeo yake naamini kila mkulima wa parachichi amepata unafuu. Na sasa sisi kama viongozi wa serikali tunayo confidence ya kuambia Watanzania njooni Njombe mlime avocado, kwa sababu solution sasa tunayo. Atacrash hapa atasaga tani 1200 kwa siku za parachichi. Manake hatuna hofu sasa na uzalishaji. Atauza mafuta kama crude oil, lakini baadaye ataenda kwenye refinery, lakini anaenda kwenye kufunga facility nyingine ambayo ataanza kuzalisha pap, ambayo itampa fursa mwekezaji mwingine kuweza kutumia pap ile kwa ajili ya kuzalisha vipodozi, kuzalisha juice na bidhaa zingine ambazo zinatokana na parachichi kama ice cream kwenye soko la dunia. Sasa mwekezaji wa aina hii ni lazima tumlinde. Unaweza ukatoka ofisini kwenda kumsikiliza kama ambavyo tunawasikiliza wawekezaji wetu wote wa kuanzia chini mpaka juu. Na ndio maana sisi kama serikali tunasema tunataka tuutafsiri mkoa wa Njombe. Achana hii habari, Njombe ilianzishwa mwaka 2012, ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Iringa. Hizo ni hadithi zilizokufa. Hayo mambo hayasaidii watu. Tunataka tunazungumza, tukizungumza kwa dunia tunasema mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa 20 na ngapi? 27 ya Tanzania bara. Cha kwanza, huo mkoa wa Njombe. Hadithi fupi tu. Wajua marehemu kama hana kitu alichokifanya kwenye dunia, mahubiri ni mengi mpaka unatoa jasho. Sasa hatuhitaji historia ya mkoa ya aina hiyo. Sema Njombe. Njombe ni miongoni mwa mikoa 27 ya Tanzania bara. Si ndio? Idadi ya watu, una watu mkoa huu una watu wastani wa watu 800,000. Wilaya zake ziko 4, halmashauri 6. Shughuli kubwa ya watu wa mkoa wa Njombe ni kilimo. Na huu ni mkoa ambao katika taifa unazalisha wafanyabiashara, una mchango mkubwa kwenye sekta binafsi ya Tanzania. Ukijivunia matajiri waliotapakaa katika mikoa yote inayochevusha uchumi wa nchi yetu. Katika mikoa ya Tanzania bara, huu ni mkoa kiongozi kwenye unafuu wa kuwekeza. Ni mkoa kiongozi kwenye unafuu wa kuwekeza kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania. Ni mkoa kiongozi wa kuwekeza kwenye mikoa ya Tanzania bara. Jukumu yote kwa niaba ya mwekezaji ili kumrahisishia mwekezaji mwenye mtaji wake kufanya shughuli zake za kibiashara. Basi tukishaambia hivyo dunia, tuambie wawekezaji njooni na mitaji. Sasa wakija hapa sio tugombane kulima. Sasa unakuja kuwekeza ili wakulima wetu sasa wakuuzie. Najibu sisi kama serikali kwa niaba ya wafanyabiashara wote tuko proud sana. Tunaona fahari sana na uwekezaji wako kina Mama Chamanga. Na kuna jambo tunataka tulifanya hapa katikati, hatuisemi saa hizi, litatikisa kidogo nchi. Tutafanya jambo la kuitambulisha kwa sababu tumeshazungumza sana huu mkoa jamani, sisi ni tunazalisha matajiri.
Tutafanya jambo kidogo la kutambulisha mkoa. Tunakupongeza sana Najibu. Tunakushukuru sana kwa kuamua kutoka kote huko. Wewe umekaa Nairobi, ungeweza kufanya jambo hili kule. Na niwaambie watu wa Njombe na Watanzania wote ambao wamewekeza parachichi hapa, limeni parachichi. Limeni parachichi. Uongozi wa mkoa tunataka tupeleke barabara, maji, umeme, internet kwenye mashamba ya parachichi, mashamba ya miti, mashamba ya viazi mviringo, ili huko ambako bidhaa zetu zinatoka zitoke mahali salama. Limeni, na naomba mtuamini hapa Makambako tulishasema tunataka hiyo wilaya ya viwanda, kama unavyoona Mkuranga, kama unavyoona Bagamoyo, tunataka tutengeneze Mkuranga nyingine kwenye upande wa mikoa ya kusini. Kwa hiyo hapa tunataka kiwe kitovu cha biashara. Tunakupongeza wewe kwa niaba ya wawekezaji wetu wote, namna ambavyo umeitikia maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye kuwekeza. Na sisi kama Njombe tunasema tunataka Njombe ya viwanda. Basi tunataka Njombe ya viwanda. Na ndio maana nimesema watoto wa Njombe ambao wana viwanda China, maana kuna watu wa Njombe wana viwanda Guangzhou, tunataka warudi hapa, waje waone hiki ambacho wawekezaji wengine wanakifanya Njombe, waseme hiki tunaweza kufanya. Mwenyekiti wa wafanyabiashara huko hapa, hebu waambie community ya watu wa Makete, community ya watu wa Ludewa, community ya watu wa Wanging'ombe, community ya watu wa Njombe vijijini na Njombe mji kwamba nyumbani sasa mazingira yameboreshwa sana, walete mitaji hapa, tuchevushe vijiji vyetu kwenye uchumi wa viwanda vidogo vidogo vinavyoongeza thamani ya kile ambacho kinazalishwa vijijini. Na leo nimepata message ya watu wa Msowero wanalalamika kwamba mbegu yao walipewa pale haijaota, na tunasema tunaenda kuzalisha mbegu za viazi mviringo. Ni swala la muda. Kwa kwenye parachichi tumeanza kuwa vimake miche wanazalisha kina Nemes. Kilimo cha parachichi wananchi wa Njombe wanalima. Matunda tuna wasafirishaji akiwemo wa Afrika. Sasa tumeenda kwenye kuongeza thamani. Kwa zao moja mnyororo mzima tumemaliza. Sasa tunamlinda mwekezaji, tunalinda kina Mama Chamanga, wote hapa Kemwe, wote tunawalinda. Na waambie wafanyabiashara, mwenyekiti, kwamba watembee kifua mbele. Si unanielewa? Wanafanya biashara usiku na mchana, kodi ikipatikana sisi watumishi wa serikali tunalipwa mishahara. Ni lazima watumishi wa serikali wawaheshimu wafanyabiashara. Nilishawaambia unaweza ukaamka asubuhi ukapata cheo chochote kwenye utumishi wa umma, si ndio? Lakini unahitaji kuwa na msuli wa kutosha kuweza kusimama kama mwekezaji. Ukatoa shilingi 10 kuja 100. Unapika maandazi, kuna mtu anaenda pale anauza gengeni. Huo ni ujasiri mkubwa sana. Kwa ni lazima mfanyabiashara wa ngazi yoyote kwenye mkoa aheshimiwe, awe mdogo awe mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku makusanyo yake yanaendesha halmashauri, yanaendesha mishahara ya serikali. Kwa kwetu sisi wafanyabiashara ni kipaumbele cha kwanza, na kokote mnakowaambia wafanyabiashara, waambie kabisa, mimi kama RC na timu yangu yote, wafanyabiashara wetu, they have to walk with confidence, kifua mbele. Tutawalinda, tutawatetea wafanyabiashara wetu, na hakuna mtu atakayefanya ujinga kwa wafanyabiashara wa mkoa huu wa ngazi yoyote. Au anauza samaki wa Mtera pale sokoni, au anauza kitumbua pale gengeni, au anauza kilo ya mahindi. Huyu ni mtu ambaye ameamua kuacha kazi rasmi ya wizi, amekuja kufanya biashara yake ndogo ili aishi. Kwa tutamlinda, tutamheshimu, na kama kuna malalamiko asubiri mkutano, milango iko wazi na wewe mwenyekiti wao upo. Kwa hiyo waambie kabisa kwamba bwana, sisi kama mkoa, na mtu yeyote mwenye biashara yake alete hapa. Unaona parachichi Rungwe, njoo uuze hapa Njombe. Una mbao zako sijui Songea, leta hapa. Leta hapa. Si tuwataka sio maneno mazuri, lakini tuwataka Wanging'ombe ikue ili Igawa ife. Tuwataka Makambako ikue ili Mufindi ife. Na mikoa yote iliyotuzunguka iamini kwamba mara sahihi pa kuwekeza ni Njombe. Makambako. Kwa hiyo Najibu, tunakushukuru sana sana sana.